Mtazamaji, jina langu naitwa Alphonse Kusaga, mwandishi wa Wananchi. Hapa ni eneo la mtaa wa mita 200 kata Ngarenaro jijini Arusha, ambako niliposimama hapa hii ni grocery ama ni sehemu ya baa ambayo pembeni yake kulikuwa na kaburi ambalo ni la kaka yake marehemu Elibariki, ambaye naye Elibariki alizikwa hapa hapa pembeni na hii baa. Lakini kinachoonekana ni kwamba eneo hili ambalo lilikuwa kaburi la kaka yake lilifutwa likawekwa kama ngazi hivi, na hapa ilikuwa ni sehemu ambayo watu wanafanya starehe mbalimbali, ni sehemu ya kula chakula na vitu kama hivyo. Lakini vurugu ambazo zilijitokeza juzi ni kutokana na sehemu ambayo amezikiwa Elibariki, kwa sababu kwa pembeni pia kuna chemba ya choo. Kutokana na vurugu zile, ilielekezwa kwamba eneo hili livunjwe ili likae kwa ajili ya makaburi, na ndicho ambacho kinaendelea kufanyika hivi sasa. Tayari eneo hili limeshavunjwa na tumekuja hapa na Mheshimiwa diwani wa kata Ngarenaro Bwana Isaya Doita. Tumezungumza naye namna ambavyo shughuli inafanyika, lakini namna ambavyo wataendelea kufuatilia zaidi kuhakikisha kwamba haki zote za marehemu Elibariki zinapatikana, kwa sababu mwanzo ni kama vile ndugu walimtenga Elibariki kuanzia kwenye kuzika, kwa sababu hata kwenye mashada hawakuweka mashada, hata kwenye kuaga alikuwepo ndugu mmoja tu upande wa Elibariki, lakini alikuwepo pia mjomba wake. Kilichofanyika hapa ilielezwa kwamba leo Jumatatu sasa diwani wa kata ya Lemara, mwenyekiti wa mtaa pamoja na diwani wa hapa watakuja kwa ajili ya kuangalia kile ambacho kimeelekezwa na OCD kimefanyika. Kimefanyika kwa kiasi, kwa sababu hata udongo ulioko hapa bado haujaondolewa. Kwa hiyo wao wanasema kwamba eneo hili litaendelea kuvunjwa zaidi, ikiwemo hili eneo ambalo tuko hapa kwa sababu ni baa. Lakini watu wanajiuliza zaidi, iweje eneo hili ambalo lilikuwa ni baa, pembeni kuna kaburi, kaburi hilo walilifuta wakawa wanatumia katika matumizi mengine. Lakini pia eneo hili ambalo tuko hapa inaeleza kwamba huenda miaka ya nyuma sana, kwa watu ambao wanafahamu historia ya hapa, wanasema kulikuwepo na kaburi kwenye hii grocery hapa, na kaburi hilo lilikuwa la chuma, lilikuwa na msalaba wa chuma. Sasa tumemuuliza diwani kwamba labda watafuatilia zaidi ili kujua kama kuna historia ya kuwepo kwa kaburi eneo hili ama ikoje, licha ya kwamba kwa pembeni kuna hilo kaburi la marehemu Elibariki ambaye ni Mtanzania wa kwanza kupambaniwa na wananchi na kuzikwa kwa nguvu ya wananchi, na amepumzika hapo. Katika msiba huu wa Elibariki wengi wamejifunza na imekuwa ni funzo kwamba wema unaishi na ukiutenda wema utalipa wema, kama ambavyo amefanyiwa Elibariki na wananchi wa Lemara. Mimi naitwa Kusaga, mwandishi wa Wananchi, na hapa ni Arusha.
Mimi naitwa Bwana Isaya Doita, ni diwani wa kata Ngarenaro. Nichukue nafasi hii kwanza kabisa kutoa pole kwa wanafamilia Elibariki Tarimo ambaye amezikwa juzi hapa, lakini pia nitoe pole kwa pole, lakini pia na hongera kwa jeshi la polisi kwa kufanya kazi kubwa ya kuweza kuzuia ule kilichotokea hapa, ile vurugu, kwa maana wanajamii walitaka kuona Elibariki anazikwa kwenye mazingira ambayo yanafaa, lakini kwa bahati mbaya itokea kama alivyozikwa. Lakini OCD alinipa maelekezo, alinipa shauri kwamba huu ukuta hapa uvunjwe na hatimaye kaburi ionekane imejitenga yenyewe vizuri. Na hatimaye jana chini ya mwenyekiti wangu wa mtaa ndugu Winston Liza wamefanya kazi hii. Hata hivyo bado hajamalizia vizuri, lakini pia kutengeneza vizuri na huu udongo hapo utolewe na kaburi tengenezwe vizuri, jambo ambalo nalisubiri kufanyiwa kazi. Kwa hiyo niombe sana, niseme tu wanandugu na wanafamilia wanapaswa kukaa pamoja kumaliza mgogoro huu wa hili jambo. Nadhani kwa hatua tuliofikia sasa, watu walisema kwamba ukuta ubomolewe na kuna kaburi nyingine liko hapa na hilo lipya liko hapo. Sasa zote zitatengenezwa, zitapewa heshima ya dhati kabisa kaburi hii, makaburi yako kuheshimika, kwa sababu kaburi pia ni sehemu ya kufanyia ibada. Ndugu zake wanaweza kaja kufanyia ibada kwenye maeneo haya, ndio maana tukasema tuliondoe. Lakini pia hii biashara hapa ya baa ambayo ilikuwepo, tulikubaliana biashara hii pia ifungwe ili siku ya mwisho hili eneo lisiwe watu kuja kukaa kwenye kaburi, kuja kukojoa kwenye kaburi. Hapana, yote hayo tumezuia, na ndio maana mnavyoona leo ibada hii imestopishwa tangu siku ile OCD alivyosema kwamba tufanye hivyo, na sisi kama viongozi wa eneo husika tumekubaliana haya mambo tuyasimamie, kwa sababu tunajali heshima, utu wa kibinadamu. Hatuwezi binadamu wenzetu tukamzika kama mnyama. Jambo lililofanyika hata kuzikwa hapa haikuwa ni ridhaa sana, Ni jambo ambalo limetokea kutokana na msuguano wa kifamilia. Ni wase wanafamilia wakae pamoja, wapendane, waheshimiane ili siku ya mwisho mimi na wewe hatujui kifo chetu. Kwa hiyo mwenzangu anapotangulia tumpe heshima zote, ili siku ya mwisho na mimi ninapokwenda mbele ya haki na mimi nipe heshima kama mwenzangu alivyonitangulia. Hii hapa sina takia ni kaka yake na Elibariki, lakini jina lake sina, ambalo liko hapa kidogo, udongo umefikia, lakini huu udongo utasimamia utaondoka. Lakini hii hapa ndio hiyo Elibariki A Tarimo alifariki tarehe 13 mwezi wa kwanza na tumemzika juzi Jumamosi. Siku ya Ijumaa ile amezikwa. Kwa hiyo niombe sana basi, kama wanavyosema kwamba hili kaburi sasa, mwanzoni hili hapa halikupewa heshima kubwa, ilikuwa imefungiwa hivi kwenye ukuta, huwezi kuliona. Lakini sasa hivi makaburi yamekuwa mawili hapa, tutashauri na familia kuitengenezea. Na kwa historia wanasema hili eneo baba yake na Elibariki alimpa Elibariki kama eneo lake. Kwa hiyo amezikwa kwenye eneo lake, na sasa tutajipa na Elibariki nimesikia ana mtoto. Bahati mbaya mimi siku ile niko safarini kidogo, lakini ana mtoto na mtoto wake tutamshauri aweze kutunza kaburi ya babake ili siku ya mwisho aweze babake amezikwa hapa, naye atapatengenezea vizuri, na hapa pataheshimika kuliko palipokuwa awali. Ilikuwa ni baa, watu kukaa kwenye kaburi kama vile ni sehemu tu ya kukalia, kitu ambacho kwa kweli haijatoa heshima kwa aliyetangulia mbele ya haki. Kwa hiyo niombe sana Watanzania, bila kuangalia dini zetu, bila kuangalia kabila letu na uwezo tulionao, tuheshimu mwenzetu aliyetangulia mbele ya haki, na tuwe na utu na tuwe na upendo. Mali ipo, tutaiacha, lakini utu ni jambo la msingi sana. Sijajua dhamira ni nini, lakini nadhani sijajua dhamira ni nini. Utadhani kama vile ni ngazi ya kupandia kuingia ndani. Lakini sasa ndio maana watu wamesema kaburi imefichwa, kaburi inafanywa kama ni sehemu ya kupikia, ilikuwa kama sehemu ya jiko. Lakini nadhani kwa hatua tuliofikia na OCD alivyoshauri, na mimi pia nimeungana na OCD kwa alichokifanya, kaburi hii pia leo sasa itapata heshima yake. Tutakaa na mtoto Elibariki kuangalia kaburi ya babake mkubwa na babake mzazi, waitengenezee vizuri. Na tutakaa na wanandugu pia, hizi kaburi zipewe heshima zote, zifanane, zikae vizuri. Na ni familia ambayo ina uwezo kufanya jambo hili. Imekosa tu jambo dogo, upendo na ushirikiano. Na shauri upendo uendelee. Na hii hapa. Yeah, anaitwa Innocent Tarimo. Hili jina liko hapa ambalo liko limeunganika hapa kwenye huu msalaba. Anaitwa Innocent Tarimo. Amezaliwa 84, born 84, amefariki 90. Yeah, huyu bwana anaitwa Innocent Tarimo. Amezaliwa tarehe 24 mwezi wa 6 1984, amefariki 92. Kwa hiyo hii ni kaburi ya kakake na Elibariki, na hapa sasa huyu ndio Elibariki ambaye tumemzika juzi, ambaye watu kule Lemara, kata ya Lemara, wao kwa kweli nimeona Elibariki alikuwa anaishi maisha ya kipekee sana. Watu wengi kwa kiasi kikubwa, majirani, ndugu na jamaa wote waliungana wakataka heshima kubwa ifanyike kwa Elibariki. Niliona mimi na niliona kwa kweli tangu nimekuwa diwani ya awamu ya tatu, ile mwamko wa wananchi kuhusu ndugu yao, nimeona namna gani wananchi wanathamini sana aliyetangulia mbele ya haki. Lakini nimeona tu ndugu wachache walikosa tu utu huo. Lakini kwa ile salamu ya wananchi wa Lemara, kwa kweli sasa watu watabadilika. Tumepata masomo mazuri, nimejifunza hata mimi kama kiongozi, lakini pia na familia imejifunza, ndugu na majirani pia wamejifunza kwamba kumbe jamii ikiamua kusimamia jambo lake la dhati linawezekana. Lakini nimpongeze sana OCD, ni dada mwenye busara ya hali ya juu sana. Lakini pia nimpongeze sana polisi kata kutoka Lemara, kijana mmoja mdogo inspector, ana hekima sana. Lakini pia nimshukuru sana mwenyekiti wangu wa mtaa na viongozi mbalimbali wa kata ya Ngarenaro walishiriki kushirikiana na viongozi wenzao hakikisha kwamba amani na utulivu ilikuwepo. Lakini Elibariki amezikwa na jamii kwa nguvu kubwa, lakini kwa heshima kubwa. Lakini watu wachache waliokuwa wanataka kufanya jambo ambalo sio kinyume na utaratibu, jana waliaibika kuona kwamba nguvu ya watu imesema hapana katika kuweza kuzalisha mwili wa ndugu yetu Elibariki. Nimesikia hilo linasemwa, lakini mimi niseme tu kwamba ya hata 84 hata 92 pia mimi sijawa kiongozi hapa, nimekuta ameshazikwa huyu. Kwa hiyo hapa kama kuna kaburi hapo, hasa kuna mila na desturi za Kiafrika, inawezekana kulikuwa na kaburi lakini pia labda imehamishwa. Sina historia ya kutosha kama imehamishwa. Kama majirani wanaosema kwamba kuna kaburi, nadhani tutafuta wazawa watatuambia kwa kina kwamba ilikuwa na kaburi. Lakini pia kuna taratibu za kijamii za Kiafrika, inawezekana imehamishwa. Kama imehamishwa, then alifanya hivi kosa ile. Kama kweli amejenga juu ya kaburi, kwa kweli haipendezi na wala haifai kwenye jamii, na sio desturi ya watu wa Afrika kufanya jambo kama hilo. Mimi nadhani inaonyesha kwamba Elibariki aliishi kwa wema na watu.
Elibariki aliishi kwa upendo na watu, na ndio maana watu kule Lemara walinyanyuka kama walivyo vijana, watu wazima, wamama na viongozi mbalimbali wa dini walinyanyuka wakusimamia kwa dhati. Kwa maana yake aliotesha, aliweka mbegu ya upendo, aliweka mbegu ya ushirikiano, aliweka mbegu ya kusameheana. Lakini wapo ndugu zangu wengine labda tunaishi maisha ya kutokuwa na upendo, kutokuwa na ushirikiano, kitu ambacho tunaabudu mali kuliko utu. Elibariki hajaonyesha hilo. Ameonyesha upendo, ameonyesha ushirikiano, ndio maana jamii ilimzika kwa kiasi kile. Mimi umati ndio juzi nimeona na maandamano wale na polisi kwa Arusha haikuwa ni kitu ambacho sio cha kawaida, lakini nilikiona jana kwa sababu waliona kuna dalili ingeleta Elibariki angezikwa kama mnyama. Lakini watu wa Lemara katika hili wakiongozwa na diwani wao kata ya Lemara ndugu yangu Naboth Silas, wamefanya kazi kubwa, wamefanya ushirikiano mkubwa, wamefanya upendo kubwa. Na diwani pia nimemwona kwenye kanisani akimtetea mtoto wa marehemu, na niseme mtoto wa marehemu atlindwe, atunzwe na apate stahiki zake mpaka siku atakapokuwa tayari kusimamia mali yake kama yeye, kama kijana ambaye tayari ameshakuwa mtu mzima. Kwa kweli ni waase, haijalishi wewe ni nani kwenye jamii, haijalishi ni kiongozi gani kwenye jamii, haijalishi una uwezo kiasi gani kwenye jamii, ishi na ndugu zako vizuri, ishi na majirani vizuri, ishi na watu vizuri. Siku kesho na kesho kutwa nikidondoka hapa, jamii, ndugu na marafiki ndio watanibeba, ndio watanihifadhi. Lakini kiburi changu cha pesa, kiburi changu cha uongozi kwa nafasi nilionayo haitanizika mimi, isipokuwa watu ambao leo nawapuuza. Kesho na kesho kutwa nahitaji watu wanitunze, waniheshimishe na wanilinde. Leo binadamu ni mzima, kesho una ajali, miguu yote huna. Utaishi vipi kwa kiburi tulionayo? Kwa hiyo ndugu zangu wote wenye uwezo, wasio na uwezo, upendo haiangalii uwezo ulionao. Otesha mbegu ya upendo, otesha mbegu ya ushirikiano, otesha mbegu ya umoja, utaona matunda yake nyuma yake. Kuna mtu, kuna watu watakulinda mpaka siku ya mwisho. Baba nasikia yuko Nairobi, yuko mama mdogo hapa ndani, tutamtafuta kama viongozi, tutakaa naye, tutajua kwamba hatima hii nyumba ni nani, na kama amekabidhiwa Elibariki, labda tutatafuta na mtoto wake, tutakaa naye, kushirikiana diwani wa Lemara na mwenyekiti wangu wa hapa, tutajua nini kitaendeshwa hapa, ili siku ya mwisho hata ile geti litengenezwe vizuri, dirisha liwekwe vizuri, na hii kaburi hapa pasafishwe vizuri, paonekane ni sehemu ya heshima yake, ili mtoto anapokuja awe uhuru wa kuingia kwake na hatimaye apate stahiki inayotakiwa.